Kuna jambo moja tumepungukiwa, kuna jambo moja tujalipata, nalo ni wokovu. Na wokovu tutaupata wapi? Wayunani walikuwa wana dini, walikuwa na madhehebu yao, walikuwa wanaabudu, walikuwa wanaswali, walikuwa wanafanya dua, walikuwa wanafanya matambiko, lakini wakachunguza wakaona hapana, kuna kitu hakiko sawa katika dini zetu, katika mila zetu, katika elimu zetu, na usawa huo tutaupata kwa mtu mmoja anayeitwa Yesu. Haleluya! Ninaomba nisikilize mtu anawe. Unaweza ukawa ni mkubwa fulani katika dini na ukaheshimika sana katika dini yako, na ninasema hongera kwa sababu dini yako ni nzuri na unasali sana. Hongera kwa sababu unaipenda dini yako. Unaweza ukawa unasifika sana, hongera, ni kwa sababu ni kawaida usifike. Lakini kitu kimoja ambacho umekipata hasara, una dini huna wokovu, una dini huna wokovu. Maana dini sio wokovu na wokovu sio dini. Unaweza ukawa na wokovu usiwe na dini, lakini ni bora usiwe na dini uwe na wokovu, maana wokovu ni wa milele, unajitengenezea njia ya kwenda mbinguni. Nisikilize mtu wa Ndaoni na wakazi wa eneo hili, mimi nilizaliwa katika dini tena ya Kikristo. Kwa upande wa baba walikuwa ni watu wenye kuishika dini sana, na babu yangu alitoa kiwanja akawapa watu wa kanisa katika dini, wakajenga na wakawa wanaabudu humo. Lakini kitu kinachosikitisha, pamoja na mzee wangu kutoa kiwanja lijengwe pale kanisa ambalo sio na, niliona wajomba zangu, niliona kaka zangu wanapoenda kwenye ibada wanapitia kwenye pombe kwanza, wanakunywa, wanaenda katika ibada. Wakishatoka katika ibada wanapitia kwenye klabu cha pombe wanakunywa, wanarudi nyumbani wakiwa chakari, wametoka kumwabudu Mwenyezi Mungu, wametoka kuswali huko, na ilikuwa ni kawaida. Na niliwaona kwa waganga walienda kwenda kuaguliwa huko, na wengine walikuwa na hirizi ili zipate kuwalinda. Ilikuwa ni kawaida.